Hivi amekuja kwa ndoto kama mara ngapi?
Nilikuwa si mara mingi ananikujianga usiku. Saa zingine nikilala ndo hata ilifanya sasa niingie kwa drugs. Time nilikuwa namuona naogopa. So drugs nikitumia sasa nilikuwa siogopi.
Huko unaogopa. So sahii una
Yeah, but venye ulikuja at least sijawahi ona kitu kama hiyo. Naomba tu uendelee tu kunisaidia.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Brighton, mi naomba tu mnisaidie. Maisha yangu irudi kama kawaida. Nirudi normal kama watu wengine.
Daktari amefika.
Daktari amefika, acha nimlete. Wa, daktari sasa ndo atakusaidia unajua. Wa. Daktari, uko salama?
Salama labda wewe.
Uko salama kabisa.
Ngoja.
Endelea aje?
Endelea vizuri.
Aha.
Labda ya kwako.
Ah, niko salama. Ndo ama ndugu zangu naona wamefika vile ambavyo uliwaagiza ukawakamilishie kazi. Yes. Nikuletea kile kiti.
Karibu sana daktari.
Karibu.
Habari ya masiku.
Tuko salama daktari.
So daktari, ndio ndugu yangu hapa Omosh Omondi.
Bwana director, mambo? Sija kusalimia.
Omondi ndo huyu amenielezea story ambayo imenishtua kabisa,
Habari kijana?
Nzuri.
Naona hauko mbaya.
Hata mimi nimeona changes.
Kutoka ile siku ule brother babako amekutafuta?
Hajawahi kuja. Hajawahi kuja.
But ni juzi tu alipita hapo kando ya fence hapo.
Msimkubalie karibu na familia kwa sasa, maana naenda kumfunza adabu.
Mm. Okay.
Nakumbuka kile alikuwa amefanyia ndugu yako. Ningependa nimpitishie kwa hiyo hali kwa muda mchache tu, angalau pia naye aone uzito ambao familia yenu ilikuwa ikipitia.
Mm.
So naenda kumfunza adabu na wenyewe mtaona. Na nilivyowaambia, mlivyonipata, maisha yenu mnaenda kuwa na changes. I promise you that is sure. Sawa?
Mm.
Juu maisha yenu before ilikuwa, naona ili huwa maisha yenu yalikuwa yamefungwa hivi, na ili ua lisipopata maji hata kama liko kwa mmea na hewa nzuri, aliwezi likawa hivi, naelewa?
Mm.
So maisha yenu kama familia yalikuwa katika hali mlikuwa mmefungwa,
Mm. Tusaidie.
vitu hazikuwa zinaenda, kazi umeenda mpaka ng'ambo, kazi haiendi, yaani mambo yanayofanyika si mambo ambayo una expect, unaelewa? Ila Mungu ni mzuri, kupitia kwa ndugu Brighton mkanipata, maisha yenu yanaenda kuwa hivi.
Asante.
Okay?
Mm.
Maisha yenu mnaenda kuwa na changes, maana as we speak now the universe has accepted to give back what belongs to you as a family. Lands and the soil has accepted to give back what belongs to you as a family. Yeah, naona kila kitu kinaenda kuwa sawa, maana mmetoka katika hali ya kufungwa, kunyanyaswa, kufinyiliwa na wasiowatakia. Now you are going to this stage ambayo ni enjoyment ya maisha. Sasa mnaenda kuona mabadiliko, na we nisha kuangalia deal za kazi zinaenda kumiminika on your way mpaka hata utashangaa nini kilikuwa kinafanyika. Na kijana, Utakapojaribu tena kutumia pombe, mwenyewe utaona. Maana kuna kitu nimefanya na bado nafaa nifanye kadhaa. Unaenda kuchukia madawa za kulevya kabisa. Maana hata mimi sitaki urudi huko. Sitaki kabisa urudi huko. Na pia unaona unaenda kupata kazi nzuri
Asante sana daktari.
ambayo utasaidiana na mwenzako kama familia na mtainua jamii yenu kuipeleka viwango vingine. Kwanza unaona uko na kazi mpaka ya majuu. Naona ukirudi majuu, by the way, very soon. Na in fact ile ile kazi uliyokuwa unafanya bado wanakuhitaji. Ila sitaki uende kwa hiyo, maana kuna nyingine inafunguka ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo. Licha hiyo, hata hapa Kenya naona kazi na kufuata bado. Kuna njia za kazi zinafunguka kwa upande wako.
Ndio daktari.
Ila naweza kuadvise uende hiyo ya majuu, maana hiyo itakulipa vizuri. Na naona ni contract kama sijakosea miaka 8 9 hivi. Na itakuwa imechange maisha yako. Na usipochunga hata nyinyi mandugu zake mnaweza mfuata huko. Maana njia zimefunguka hivi.
Asante sana daktari. Asante.
Universe na Mungu ameamua kuwabariki, kufungua njia zenu na wenyewe mtajionea.
Asanteni sana.
Asante.
Niliwaambia mkishanipata wenyewe mtaona matunda. Wenyewe mtaona changes.
Tumeanza kuona.
Kuanzia kwa ndugu yako ndio ambaye alikuwa anatumika vibaya, saa hii mnaweza kaa mpige story. Hivi mlikuwa mnaweza kaa naye mkapiga story hata dakika moja ile wakati niliyompata?
Ile hauwezi hata kaa kando yake.
Hata saa hii tungekuwa tumekaa hapa kweli Brighton?
Huo mkula sababu alikuwa mtu wa mapanga huyo.
Lakini saa hii ndio inaweza kaa. Saa hii ndio ameng'ara, saa hii naona na the skin is even glowing. You can see some changes. Na hiyo ndio kazi ambayo napenda nikifanya, angalau nikirudi hivi naona mtu amechange, at least hata ni furaha yangu pia nami nikiona some changes kwa kazi zangu.
Ndio.
Hiyo inanipa pia nami morale na roho ya kuendelea kuzidi kuhudumia wengi. Na nashukuru Mungu kwa kipawa hiki, maana nitahudumia wengi zaidi kama nyinyi.
Na pia sisi tunakuombea maisha marefu.
Nisaidie.
Amen. Mungu aendelee kutusaidia.
Ndio.
Yes. Kijana,
Yes.
hivi naona ni kama umekuwa na ndoto kadhaa ambazo zimekuwa zikikusumbua.
Ehe.
Hivi babako, naona ni kama babako amekukujia kwa ndoto.
Alikuwa ananikujia,
Anakuuliza maswali kadhaa ambapo si kupenda kwako hata. Anakuuliza mbona ulifanya hivyo.
nilikuwa sijielewi, nilikuwa si
Hivi amekujia kwa ndoto kama mara ngapi?
mara mingi ananikujianga usiku. Saa zingine nikilala, ndo hata ilifanya sasa niingie kwa drugs. Nilikuwa namuona naogopa. So drugs nikitumia sasa nilikuwa siogopi.
Huko unaogopa. So sasa hii una
Yeah, but venye ulikuja, at least sijawahi ona kitu kama hiyo. Naomba tu uendelee tu kunisaidia.
Hata mama yako pia naona kuna muda anakukujia. Mostly anajaribu kukuelekeza mbona unatumika kuharibu familia, lakini sasa juu ya zile vitu ulikuwa umefanyiwa haujakuwa ukichukulia maanani sana. Naona mama yako mara kadhaa amekukujia, hata anakuonekania mpaka life mchana, si ni kweli?
Yeah, saa zingine.
Inakuwa ni kama unaota, ni kama ni reality, si ndio?
Yeah, inafanya.
Roho yake haijatulia kule aliko.
Mbona hizo vitu zinanifanyia zote.
Yeah, inafaa nikusaidia nikuondolee hizo vitu, maana zitakuandama sana.
Okay.
Kuna kipindi babaka anakuja na kuambia anataka kuenda na wewe,
Eh.
kitu kama hiyo.
Eh, alikuwa anakuja ananiambia amka twende. So saa zingine inanipatanga kama nimelewa na mtusi. But nikiamka sioni mtu.
Anakuuliza ni mbona ulinifanyia hivi?
Eh.
Wewe ni mtoto wangu, naomba tuende wote. Vitu kama hizo. Then mamako naye akikuja anajaribu kukuondolea. Anakuambia mwanangu, hivi mbona ulifuata hizi njia? Naona kitu kama hiyo. Mbona unakubali kutumika? Of which roho yake haijatulia, anataka angalau uondoke kwa hizo shida ambazo uko unazipitia.
Hata mimi nataka nitoke kwa hizo shida. Juu sikuwa napenda.
Yeah, huko unapenda juu ni huyo huyo niliyekuambia. Na naona kuna kitu ambacho kimeleta tena kwa hiyo geti yako tu hiyo. Hiyo geti ambapo hiyo tu nyumba. Nakumbuka nilikuonyesha kuna mti hapo hivyo. Ukiingia tu hivi mkono wako wa kulia. Kuna mti uko hapa hivi.
Eh, kuna.
Ulikatwa.
Eh.
So ni kama unajaribu kuchipuka tena. Sio kama umeona? Huo mti
Niliona, niliona.
unatoa majani fulani kama ambayo ni sema nini? Kama wa muhogo hivi, lakini nayo ni ile green ni sijui naweza sema aje. Ile unaujua huo mti, maana unaona kwa gate ni huo tu peke yake uko hapo hivyo.
Eh, iko.
Umekatwa. Huo mti ukitoka hapa kuna mambo inafaa uende ufanye. Maana naona ameenda mahali bado. Kuna mahali ameenda, kuna kitu amepewa. Amekuja amekiweka hapo kwa huo mti. Ambapo anataka kung'ang'ana warudishe kwa yale maisha mliotoka.
Naomba unisaidie. Wasinirudishe kwa hiyo.
Na ndio maana niliwaita hapa hivi angalau nimalizie kitu. Huo mti ikiwezekana unaweza ukaung'oa. Unasikia?
Okay.
Na nitakwambia kitu ambacho utakifanya before uende ung'oe, maana ukienda bure bure hivi huenda haya madawa yakakupiga tena yakakurudisha nyuma.
Nitang'oa peke yake.
Kama familia mtang'oa, lakini sasa nitawaelekeza jinsi ya kufanya kwanza.
Okay.
Lakini mtamfuata juu ni boma lake sahi. So kuna mambo ambayo nitawaambia before muende mfanye, ndio asiwarudishe, maana bado yuko vitani, anajaribu kuwarudisha kule kule, maana afurahii mnavyoondoka kwa mashida hivyo, afurahii ndugu yenu alivyopona kutoka kwenye wazimu.
Nafurahia.
Afurahie kabisa kabisa kabisa. Naona umekaa vikao kadhaa, vikao vinaendelea, wanashindwa, kwani kunaenda aje? Mipango yetu inaenda aje ikisambaratika? Juu wanavyoguza mimi naye nawaona wa kwanza. Yaani wanavyojaribu tu kwenda kwa hizo mikutano zao, nishafunuliwa naona. So wako kwenye ramani yangu, hakuna kitu watanishinda. Na ndio nimewaambia nataka nimpeleke tu kwa kile kiwango ambacho ndugu yenu alikuwemo. Mlimuona venye alikuwa
Ndio daktari.
hapo hapo penye alikuwa, nataka kumpeleka huyo huyo ndugu ya baba yenu, kumfunza lesson. Nimpeleke kama mwaka moja tu, mwaka tu, apitie ile hali pia naye ale hizo takataka. 1 year akitoka hapa atakuwa amesoma lesson ya kuwa usimfanyie mwana mwenzio mabaya ambaye hana mabaya na wewe. Hiyo ni lesson tu nataka kumfunza, na hiyo hakuna mtu atanipinga. I have to do it ili awe funzo kwa wengine mahali fulani ambao wana ujinga wa kiaina hiyo. Sawa?
Sawa sawa.
Yes. Siwezi guza watoto wake, nataka kudeal na yeye personal, maana ako na wivu na roho ya chuki ambayo haiwezi msaidia. Na katika haya maisha wanangu, msiwahi kuwa na roho ya kiaina hiyo.
Ukipata chance mahali mtu amekupea chance, heshimu huyo mtu, fanya kazi inavyofaa. Ndugu yako huyu ni ndugu yako tu, ukigwama kesho, yeye ndiye atakusaidia. Watoto wake ni kama watoto wako. Watoto wako watakapopata shida, alafu wasikie wewe ulihusika kuroga huyo ndugu yako, alafu sasa watoto wako ndio wamepata shida, hao watoto watakuwa na roho ya kusaidia watoto wako?
Daktari.
Of course hawawezi.
Ndio.
Kwa mfano sasa huyo ndugu ya baba yenu, watoto wake wapate shida, hivi utakuwa na hamu ya kusaidia watoto wake? Maana una ule uzito ndani ya roho yako. So mnavyoishi kama mandugu, ishini na upendo na umoja, sawa? Tusiwe na tamaa ya dunia bana, eh? Ile eti ndugu yako akifanikiwa unamuonea kinyongo, haisaidii katika ya maisha ya sasa, haisaidii kivyovyote vile, sawa? Tuishi kama mandugu kila wakati, tushikane mikono kila wakati, okay?
Ndio.
Okay.
I hope mmejifunza lesson kutoka kwa huyu. Mmejifunza lesson kubwa sana kutoka kwa kile kitu kinaendelea. So msiposhikana kama familia, kusambaratishwa na mtu kama huyo ni dakika moja. Lakini kama mko na ule umoja, kama huyu mngekuwa na ule umoja hapo mwanzoni, hangetumika. Lakini kwa ajili siwezi walaumu juu mlikuwa bado watoto wakati vitu kama inaendelea, lakini sasa angalau mmesoma a lesson maana ya umoja na undugu ni nini,
Ndio.
sawa?
Mm.
Ya, muishi kama mandugu, mpendane, msaidiane, mshikane, muinuane. Maana naona familia inaenda kuwa familia kubwa na mnaenda kushangaza watu hata huko vijijini, maana mnaenda kupanuka vibaya, mambo inaenda kufunguka venye hamjai expect. Hakuna mtoto kwenu familia yenu ambaye anaenda kosa kazi. Mtaingia na magari katika hiyo familia na watashangaa, na kila utakapojaribu, I'm telling you, watajionea wenyewe.
Amen daktari.
Maana kuna mambo nitafanya kwa hiyo boma tu, ile wakati mtu atajaribu anything stupid, I'm telling you, mtanipigia tu simu wenyewe after umeona matokeo. Maana mimi sipendi mtu ameng'ang'ana miaka yake, ame struggle, angalau ainue familia yake, then unatokea uko na chuki, unataka kuibomoa. Really? Hata kama utakubali?
Mm. Hapana.
Na ndio maana nimekuja kuwasaidia, na ndio maana nasema mshukuru sana Brighton kuwafikisha hapa, maana kama asingekuwa yeye, mimi singepata nafasi ya kukutana na nyinyi.
Mm. Asante sana daktari.
So wewe kuna kazi inafaa nikufanyie bado kidogo. After hapo inafaa niwaweke hata kwa maombi.
Mm.
Angalau mkitoka hapa mambo yaendelee kuenda vizuri inavyofaa, mambo yaendelee kupanuka. Hivi niambie, na unaendeleaje? Unaonaje sasa?
Nyumbani kuko sawa sahi. Hakuna vurugu yenye imeshakuwa, bibi alirudi ako nyumbani. Elvis pia ako sawa nyumbani, nimemwacha pale akiwa nyumbani. Na pia ndugu yangu Elvis hapa.
Najua ile wakati tuliacha majirani na mshangao wanashindwa hivi, washai kuja wakawaulizia
OMOSH.